Machi 2, 2024 kule Moshi mkoani Kilimanjaro, askari mstaafu wa jeshi la polisi Patrick Kimaro maarufu kama Sabasita aliwaalika ndugu na jamaa na marafiki kwa ajili ya kulipokea jeneza lake ambalo amelitengeneza tayari kwa ajili ya maziko yake. Sasa tukio hilo limeibua mawazo mseto. Je, ni yepi hayo mawazo mseto? Mwenzetu Johnson Jabiri kutoka pale Moshi ameangazia kwa undani zaidi taarifa hiyo.
Mazingira na mabadiliko yanayoikumba jamii husababisha watu kubadilika hata wasipotaka. Ni nani alijua leo Masai angeonekana akiuza karanga au akisukuma chapati mjini? Miaka ile ya 70, 80 hadi mwanzoni mwa miaka ya 90 ilikuwa ni adimu kumkuta bibi harusi ana ujauzito ndani ya shela. Siku za leo ndiyo habari ya mjini. Kumbe tunaweza kubadilika kwa kupenda ama kwa kutopenda. Hata hivyo, sio vyote hubadilika kirahisi. Kuna yale mambo ambayo ni kiini, kama hili ambalo limetokea mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambako askari mstaafu wa jeshi la polisi Patrick Kimaro maarufu Sabasita amekamilisha azma yake ya kutengeneza jeneza ambalo atazikwa baada ya kifo chake. Haya yanajiri baada ya miezi kadhaa kupita baada ya kuandaa kaburi la kumzika.
Kwa ujumla hapa ni nyumbani kwangu. Niliwaambia kwamba nimetengeneza chumba maalum kwa ajili ya kuhifadhia jeneza hili baada ya kumaliza kaburi, lakini siku ikifika kwa vyote, kwa sababu kifo ni lazima, ina hakika jeneza hili litakuwa ndio sehemu ambayo nitahifadhiwa. Kutoka hapa hatua 20 tu kutoka hapa ndio kaburi lilipo, na mtaenda mtaliona. Kwa hiyo swala la kaburi ukurasa nimefunga, na swala la jeneza ukurasa nimefunga. Watu wengine wakija kutengeneza historia wakati mimi nimeshazimika au sisikii, inawezekana wakasema uongo, lakini mimi nitatengeneza kwa sababu ninafahamu nilikopita mimi, na pengine inawezekana familia yangu, wadogo zangu, hata baba zangu wakubwa, wajomba na nini, hawajui sehemu ambazo mimi nimepita. Kwa hiyo mimi naweza kuandaa historia yangu nikaacha sehemu ndogo ndogo ambazo kimsingi nyie ambao mtakuwa hai mtakuwa mmejaza. Kwa mfano tarehe ya kufa, mimi nitakuwa sipo, lakini nyie mtashangaa kama mtashindwa kujua nitakufa tarehe ngapi.
EATV imezungumza na wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Nini mtazamo wao kuhusu hatua ya kuandaa maziko yao, ikiwamo kutengeneza jeneza, na utaratibu wa kumzika mtu kwenye jeneza ulianzia wapi?
Naona ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu kwanza hakuna mtu anayetamani kufa. Cha pili, kujiandalia mazishi kama mimi naona sio kitu sahihi kabisa. Pale mtu anapokufa anatakiwa aandaliwe mazishi yake.
Huwezi fanya maandalizi kabla hujafa. Wanaofanya maandalizi wakati wewe umeshafariki ni ndugu. Sasa wewe ukiwa kama uko hai unajiandalia sehemu ya kuzikiwa, hicho ni kitu kibaya.
Utaratibu wa kuzikana katika majeneza au kuhifadhi mwili katika majeneza ulianzia Afrika, hususan ulianzia nchi ya Misri. Kujiandalia mazishi naona ni jambo sahihi, kwa sababu hata katika dini ya Waislamu wanasema kwamba maandalizi ya mazishi asilimia 80 anatakiwa andaliwe na pesa za marehemu.
Pia EATV imezungumza na mchungaji Elibariki Dias wa kanisa la Calvary Evangelist Assemblies Njoro mjini Moshi.
Sioni kama liko sahihi kwa sababu katika historia ya maandiko hakuna andiko ambalo linaonyesha kwamba mtu ajiandalie jeneza ili baada ya kifo aweze kuzikwa.
Hatimaye EATV imefunga ukurasa wake kwa kuzungumza na mwanasaikolojia Elisha Mangwaje kuhusu mtu kujiandalia jeneza kabla ya kufa.
Kwenye saikolojia kuna kitu tunachokiita OCD. Hii ni tabia ya mtu kuwa na mawazo mabaya yenye tabia ya kujirudia rudia kila wakati. Kwa hiyo hii tabia mtu akiwa nayo inamsababishia kuwaza jambo baya, kesho analiwaza lile lile, kesho yake analiwaza lile lile, mpaka mwisho wa siku aone kwamba linatimilika. Kwa hiyo kuona mtu leo hii anaweza akajiandalia sehemu pa maziko, alianza kujifikiria kifo.
Nikiripoti kutoka Moshi Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Haya, taarifa ya kwake Johnson Jabiri hiyo kutoka pale Moshi Kilimanjaro. Kama ambavyo umesikia ni mawazo mseto. Una nafasi pia na wewe kutuandikia maoni yako pale. Je, ni sahihi mtu kujitayarishia Maziko yake kwa maana ya kuandaa kaburi pamoja na jeneza ambalo atakwenda kuhifadhiwa. Tuko live pale Facebook na YouTube, unaweza kaachia maoni yako pale tukaendelea kufuatilia kwa pamoja kupitia utajiri wa habari ambao tunao siku hii ya leo.